Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Mkwawa mkoani Iringa, Profesa Benedetta Kilian amesema umefika wakati hata wanafunzi wa elimu ya juu kuwa na siku maalum ya maonyesho ya utamaduni wa Mtanzania kwenye vyuo vyao ili kujenga utamaduni wa kupenda asili ya nyumbani. Profesa Kilian ameeleza hayo baada ya maonyesho ya sanaa na utamaduni ya watu wa China yaliyofanywa na wanafunzi wa Chuo Kikuu Rafiki cha Zhejiang cha nchini China katika ukumbi wa chuo cha Mkwawa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Maonyesho ya utamaduni wa Kichina yalikonga nyoyo za wanachuo wa Mkwawa kwa kujionea ngoma za vinyago, zeze na fungakazi ikawa kung fu. Profesa Kilian anasema maonyesho hayo ya Kichina ni funzo tosha kwa Watanzania kupenda asili yao.
Kweli wenzetu wanadumisha sana utamaduni wao, lakini na sisi hiyo tumejifunza. Tumejifunza kwamba iko haja na sisi hapa katika chuo chetu na vyuo vingine mbalimbali pia kuweza kuhamasisha wanafunzi wetu kujikita zaidi katika kuonyesha pia utamaduni wetu. Kwa hivyo tunaamini kwa vile tumeanza haya mashirikiano, tunawataka na wao waweze kujifunza utamaduni wetu.
Sisi kama Waafrika tumejikuta kwamba tukiacha sana utamaduni wetu nyuma, kwa sababu tukionyesha utamaduni tunachukulia kama vile kujizalilisha, lakini tumeona wenzetu wanatembelea nchi mbalimbali kuonyesha utamaduni wao.
Nao walimu walioambatana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zhejiang, Profesa Yang Ying na Profesa Wang Tao wamesema wamefarijika na ukarimu wa Watanzania na kuahidi kuendelea kushirikiana nao katika kukuza tamaduni za nchi za Tanzania na China. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.